Staili zinazoumiza ukiwa unamwandaa mwanamke. Staili ya kwanza, ukiwa unamwandaa mwanamke alafu ukafanya nayo, lazima mwanamke aumie zaidi. Staili ya kwanza ni hii hapa. Hii lazima mwanamke aumie kulingana na jinsi ambavyo anakuwa hajatengeneza uteute katika uchi wake. Kwa hiyo inafanya mwanamke aweze kupata maumivu kwa kutokana na msuguano ambao atakuwa anaupata. Kwa hiyo ni staili mojawapo ambayo inaumiza zaidi pale mwanamke anapokuwa unafanya naye tendo la ndoa akiwa amegunika hivi. Yaani staili hii ni staili ya dog style. Hii ni staili ambayo mwanamke lazima aumie ukiwa unamwandaa, alafu ukiwa hujamwandaa lazima mwanamke aumie kulingana na maumivu au kulingana na jinsi ambavyo uteute katika uchi wake utakuwa hujajiandaa. Pia staili nyingine ambayo mwanamke ataumia ni staili ambayo inashabiana na dog style, lakini mwanamume anakuwa amemshika mikono hivi. Ni staili ambayo kama hujamwandaa mwanamke rahisi zaidi kuumia sana kutokana na sababu ya kutotengeneza uteute katika uchi wake. Pia staili nyingine ambayo inaumiza mwanamke ambaye kama hujamwandaa ni staili ya uma style. Uma style ni staili mojawapo ambayo ni rahisi zaidi mwanamke kuumia kama hujamuandaa, kwa sababu mwanamke anapoweka miguu au miguu yake katika mabega ya mumeo alafu hujamuandaa, kunakuwa katika uchi wake kunakuwa hakuna uteute. Kwa hiyo inafanya mwanamke aweze kupata maumivu, kutokana na kutokuwa na uteute katika uchi wake. Kwa jinsi mwanaume anapokuwa na pampu alafu unasogeza miguu yako hivi alafu hujamuandaa, unafanya mwanamke aweze kupata maumivu. Pia staili nyingine ambayo kama hujamwandaa mwanamke rahisi zaidi kupata maumivu ni staili ya kijiko style. Kijiko style ni staili mojawapo ambayo mwanamke ni rahisi zaidi kuumia kwa sababu ya kutomwandaa vizuri, kutokana na kutengeneza uteute ambao unaweza kufanya kuwepo na raha zaidi ya kupitisha uume. Kwa hiyo staili mojawapo ambayo inaweza kumuumiza zaidi mwanamke ni kutokana na utundu, yani kutokana na kutokuwa mtundu zaidi wa kumpapasa mwanamke. Kwa hiyo staili ambayo inaweza kumuumiza zaidi pia ni staili ya kijiko style. Kijiko style inakuwa hivi. Kwa hiyo unapokuwa na pampu kunakuwa na msuguano zaidi, kwa hiyo mwanamke anakuwa anapata maumivu. Pia staili nyingine ambayo inamuumiza mwanamke ni staili hii hapa, mwanamke anakuwa amelala chali. Hii staili ni mojawapo ambayo inaweza kumuumiza mwanamke kwa sababu kama hujamtengenezea uteute katika uchi wake, rahisi zaidi mwanamke kuumia kwa sababu ya kutopata malaa zaidi zaidi. Pia staili nyingine ambayo inaweza kumuumiza mwanamke kama hujamwandaa ni staili ya kubuduka hivi. Hii staili mojawapo ambayo inaweza kumuumiza zaidi mwanamke pale unapokuwa unafanya naye mapenzi ili hali hujamwandaa vizuri. Hii ni staili mojawapo ambayo inaweza kumuumiza mwanamke. Pia staili nyingine ambayo inaweza kumuumiza mwanamke kama hujamwandaa vizuri ni staili hii hapa. Kama hujamwandaa mwanamke vizuri, hii staili lazima aweze kuumia, kwa sababu anakuwa hajatengeneza uteute katika uchi wake. Kwa hiyo kunakuwa na msuguano zaidi na zaidi. Kwa hiyo mwanamke atakuwa anaumia kwa maumivu anayokuwa anayapata. Pia staili nyingine ambayo mwanamke anaweza kuumia zaidi kama hujamwandaa vizuri ni staili hii hapa. Lazima mwanamke aweze kuumia zaidi kutokana na kwa sababu ya kutomwandaa vizuri au kutengeneza uteute katika uchi wake. Kwa hiyo inafanya kuna kuwepo na msuguano zaidi na zaidi. Pia staili nyingine ambayo inaweza kumuumiza mwanamke kama hujamwandaa vizuri ni staili hii hapa. Lazima mwanamke aweze kuumia kulingana na jinsi tunapokuwa na pampu, ili hali hujamwandaa vizuri, anakuwa hajatengeneza uteute ambao unaweza kufanya kuwepo na raha zaidi au kuwepo na utelezi zaidi. Kwa hiyo kama hujamwandaa vizuri mwanamke kuna kuwepo na msuguano zaidi. Kwa hiyo inafanya mwanamke anakuwa anapata maumivu. Nafikiri umeweza kukumbuka au kumbuka kuwa staili ya kwanza ambayo inaweza kumuumiza mwanamke ni staili ya doggy style. Doggy style ni staili ambayo inaweza kumuumiza mwanamke. Staili nyingine ya kushika mikono. Yaani zipo staili mbalimbali ambazo nimezikuonesha kuwa ni staili ambazo ukizifanya tu lazima mwanamke aweze kuumia. Kwa hiyo nimeweza kukuletea ili uweze kufahamu kuwa unapokuwa unafanya tendo la ndoa na mke wako kuna staili ambazo kama hujamwandaa vizuri mwanamke haupaswi kuzifanya kwa sababu mwanamke atakuwa anapata maumivu. Kwa hiyo ni vyema zaidi kuzifahamu hizo staili ambazo nimekusogezea ili uweze kunusuru mahusiano yako pamoja na ndoa yako, kwa sababu kama hutakuwa mtundu katika swala la kumwandaa mwanamke, itafanya mwanamke kuwa anapata maumivu kila siku na itapelekea mwanamke kutoka nje ya ndoa kutafuta kijana ambaye anajua nini maana ya mapenzi. Kwa hiyo ni vyema zaidi kufahamu hizo staili ambazo ukizifanya tu Kabla hujamuandaa mwanamke, mwanamke atapata maumivu. Ifahamike zaidi, kuna baadhi ya wanaume hawafahamu jinsi ya kuweza kumwandaa mwanamke. Kwa hiyo nimeweza kusogezea ili kama hujamuandaa vizuri mwanamke usiweze kufanya hizo staili, kwa sababu mwanamke atapata maumivu zaidi. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama. Ni vyema zaidi ukashare video zangu katika magrupu ya WhatsApp na Facebook, na pia kama ni mara yako ya kwanza, bofya alama nyekundu iliyoandikwa subscribe ili uweze kujifunza mambo mbalimbali kwa staili mbalimbali ambazo zitaweza kuletea manufaa katika mahusiano yako au katika ndoa yako na kuletea faraja au upendo, kwa sababu unapokuwa katika ndoa ni vyema zaidi ukamfurahisha zaidi mke wako au mume wako unapokuwa unafanya tendo la ndoa, kutakuwa na upendo zaidi, utaongezeka maradufu. Usipofanya hivyo utapelekea ndoa yako iwe na masimango, iwe na ugomvi kila wakati, ni kwa sababu ya kutomfurahisha mwenza wako. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama. Naitwa Isaac Kanyankole.